Maajabu ya uumbaji wa Mungu katika sayansi na teknolojia upande wa nishati. Ulimwenguni kote kuna aina 9 za nishati. Hizi aina 9 za nishati zime be grouped katika magrupu mawili ambayo ni non renewable energy source na renewable energy source. Hizi non renewable energy source ndo hizi ambazo ni fossil fuel kama petroli, diesel, gesi pamoja na vitu kama natural coal. Lakini hizi renewable energy sources ni kama solar energy, wind energy, hydropower energy, marine energy, tidal energy, geothermal energy. All those energy, they form a complete 9 sources of energy around the world. But kwa nini leo nataka tuzungumzie maajabu ya Mungu katika uumbaji? Mwanzo 1 fungu la kwanza hadi la tatu anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa nchi. Roho wa Mungu akakaa juu ya uso juu ya vilindi vya maji. Na Mungu akasema, na iwe nuru. Ikawa siku ya kwanza ya uumbaji, ikaumbwa nuru. Nuru ndipo lilipoumbwa jua. Katika vyanzo hivi 9 vya nishati duniani kote, kuna principle moja wanasayansi tunasema energy cannot be created or destroyed, but it can be transformed from one form to another. Sasa kwa swali la haraka haraka unaweza ukajiuliza, sasa if it can be transformed from one form to another, je, the master sources of this energy inatokea wapi? Kama kupata umeme siwezi nikautengeneza, ila naweza kubadilisha kutoka chanzo kimoja kuja chanzo kingine. Je, hicho chanzo kilitokea wapi? Ndipo maajabu ya uumbaji wa Mungu katika sayansi na teknolojia upande wa nishati yanaonekana. Vyanzo vyote hivi 9 vinategemea jua. That's why we can say the sun is the universal sources of all energy around over the world. Kwa nini? Ukianza na solar energy, kama ilivyo kawaida, solar energy is the energy produced from the sun by using the device called the solar panel, which can convert directly from the sun rays into electricity, current electricity. You get the energy in the form of electricity, but it has been harvested from the sun. Unaweza ukajiuliza kwa nini ninasema jua ni chanzo cha nishati zote. Mfano, maji. Kuna umeme unapatikana kwa kutumia maji. Unafua maji, unazalisha umeme. Tutakuwa sawa kwa watu ambao kidogo wamesoma hydropower energy. We just converting the kinetic energy of moving water into mechanical energy by using a turbine. That mechanical energy drive a generator, then a generator convert it from mechanical to electrical energy. Lakini haya maji upatikanaji wake unatokea wapi? Wanajiografia wanasema the water cycle. Ili haya maji yaone, kulikuwepo na kitu kinaitwa evaporation. Yaka evaporate from the water bodies, yakaenda juu, yaka form condensation. Condensation yaka melt, yaka fall down as water. Ndio ina fall down as rain, yana accumulate tena. Kwa hiyo ile evaporation process ili take place, we must have a sun. That's why we can conclude also the hydropower energy depends on sun. Tunarudi kwenye uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipoumba nuru, jua siku ya kwanza, ndiyo hayo maajabu yanayoendelea. Hata wanasayansi kote wanajitapa, wana develop mifumo mbalimbali, wanazalisha nishati mbalimbali, lakini all of them they depend on the sun. And the only creator of the sun is a God. That's why ile principle inayosema the energy cannot be created or destroyed, but it can be transformed from one form to another. Jibu rahisi ni kwamba source of energy kubwa ni jua. Kwa hiyo vyanzo vyote ambavyo tunabadilisha form moja kutoka form moja kwenda form nyingine, chanzo chake ni jua. Mmoja anaweza akauliza, ni kivipi wind energy it can depend on sun? Ona maajabu ya Mungu katika uumbaji wa jua. Upepo unapovuma aidha kutoka mashariki kwenda magharibi, kaskazini kwenda kusini, direction yoyote kwenda direction yoyote, unategemea jua. Kwa nini? Wanajiografia wanasema the wind blowing, the wind motion, it flow depending on the difference in pressure. Always the wind flow from a region of high pressure to a region of low pressure. Sasa hii difference in pressures around the regions or around any areas, it depends on the uneven heating of the area. Uneven heating means unequal heating of the air around the regions. Kwa nini? Nini kinatokea? Kunapokuwa na joto kubwa sehemu moja, alafu sehemu nyingine hakuna joto sana, tunatengeneza utofauti wa pressure katika air inayopatikana katika hayo maeneo. Kivipi? Air tunasema it's have an internal property known as density. The density of air, it can be affected by the temperature. We say when the temperature increase, the density of a substance also increase. But when the temperature decrease, the density increase. This variation of densities of air create a so known as pressure difference. Whenever there is a high density, air with high density and the air with low density, it creates difference in the pressure. And this difference in the pressure, it generates the blowing or flowing of wind, of air from a region of high pressure to a region of low pressure. But the source of these scenarios is the sun, which brings the temperature, and temperature brings difference in density, and this difference in density, it brings difference in pressure, and this uneven distribution of pressure creates the flowing of wind. On this flowing of wind, we can harvest the wind energy now by putting the wind turbine or when the air blowing from one area to another area, and you capture the turbine, they will generate a mechanical energy, and this mechanical energy, it will be transformed into Into electrical energy by coupling with the generator. That's why we say the sun is the overall source of all energy. And this sun is created by God. Kwa hiyo tunaposema ile principle yetu ya wananishati kwamba energy cannot be created or destroyed, but it can be transformed from one form to another. Kumbuka kwenye akili yako ni kwamba kitu gani sasa ambacho kiko cha kwanza ili kupata energy zote ambazo utakuwa unabadilisha tu, kwa sababu ni rahisi sana kubadilisha kutoka electrical energy kwenda mechanical energy, mechanical energy kwenda sound energy, kutoka sound energy kwenda into different forms of energy. But we must have the master sources of energy, which is the sun. Sasa naomba tutazame pia upande wa fossil fuel, ni kivipi jua ni chanzo kikuu cha nishati zote. Tunapozungumzia fossil fuel, fossil fuel ni non-renewable energy resources. Example, petroli, natural gas pamoja na viambata vyake vyote vinavyopatikana. Matirio haya au resources hizi nazo pia haziwezi kupatikana bila kuwepo na jua. Kivipi? Upatikanaji wa fossil fuel, especially petroleum, tunahitaji tuwe na organic matters kama maoza ambayo yamefunikwa ndani ya ardhi kwa muda mrefu. Sasa yanapofunikwa, nini kinatokea mpaka kutengenezwa kwa mafuta na gesi? Kinachotokea ni effect of high temperature and high pressure under the ground. Kunapokuwa na mgandamizo mkubwa na joto kubwa chini ya ardhi ambako hizi organic materials zimefunikwa, ndipo hizi organic matters zina change kutoka kwenye state zilizokuwa mpaka kuwa kwenye molten state, ambayo molten state ni hydrocarbons, na hizo hydrocarbons tunazichimba na kuziseparate, na hapo ndo tunapata mafuta, natural gases pamoja na viambata vyake. Kwa hivyo mwisho wa siku utaconclude kwa kusema tusingepata mafuta, tusingepata natural gas bila kuwa na jua. Inaturudisha tu kule kule. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Siku ya kwanza nuru ambalo ndo jua lilitengenezwa, ndiyo vitu vyote linatupatia sisi wanasayansi wa ulimwengu huu. Tunajitapa kwa discoveries mbalimbali, uvumbuzi mbalimbali, lakini the master of all discoveries atabaki kuwa ni Mungu. Wanasayansi wakaja na fakti mbalimbali wakisema kuna uwezekano mkubwa kweli jua likawa ni chanzo kikubwa cha nishati zote, lakini sio kwa nuclear energy. Ukichunguza kwa undani, pia nuclear energy inategemea mwanga wa jua. Kivipi? Labda nikuelezee kidogo what is nuclear energy. Nuclear energy, it's an energy which is produced from the nuclear material. And this nuclear material are radioactive material like uranium. Sasa haya material ni kwamba yanakuwa yana undergo disintegration for a long period of time. Sasa zile yanapo undergo disintegration yana radiate au yana emit radiation. Yanapo emit radiations, hizo ndo zinakuwa ni radiation energy. Sasa anavyo emit anategemea kitu kinachoitwa catalytic condition. Catalytic condition, one of the catalytic condition, it is temperature. Ili uranium ipate kudisintegrate over a long period of time, ile inaitwa nuclear reaction. Anavyo react, ili a react kwa haraka, we know catalyst is the chemical substance which speed up the rate of chemical reaction. Ili iende haraka haraka au uzalishaji wa hii nishati upatikane kwa haraka haraka, we need a catalytic condition. Catalytic condition ni temperature. Where can we get this temperature? It's from the sun. Kwa hiyo tunarudi pale pale, Mungu alipoumba jua, ndiyo leo hii wanasayansi wengi wanavumbua vitu vingi, hususan kwenye upande huu wa nishati, lakini vyote vinategemeana na jua. Naomba nikuingize kwenye scenario moja ambayo ni ya ajabu kidogo. Kuna chanzo kikubwa sana cha nishati ambacho nchi kama nchi ikiamua kukitumia ni kizuri, lakini pia nacho kinategemea jua. Kwenye bahari tunaweza tukavuna nishati aina tatu. Nishati ya kwanza ni tidal energy. Nishati ya pili ni marine energy. Nishati ya tatu ni waves energy. Naomba nikuelezee nishati mbili na ni kivipi zinategemea jua ili ziweze kupatikana. Tunasema mfano marine energy. Marine energy maana yake ni nini? Hii ni nishati ambayo inavunwa kutokana na utofauti wa joto kati ya maji yaliyopo juu na maji yaliyopo chini vilindini mwa maji baharini. Ule utofauti wa joto, the temperature difference between the upper surface and the deeper surface, ndiyo kunasababisha tuvune hiyo temperature difference, tuweke kitu ambacho kitabii heated. Kikiwa heated na hiyo temperature difference, Kikiwa heated to generate steam, alafu hiyo steam from the heating ika run a steam turbine. From a steam turbine we can capture a generator and generator produce electricity. From there we can have different forms of energy, but it depends on this temperature difference between the upper surface of the water and the deeper surface of the water. How can we get this difference in temperature? We must have the sun. Lazima jua liwepo ili maji ya juu yawe na temperature tofauti na maji ya chini. Mtu mmoja anaweza akajiuliza, je, ni kivipi sasa? Je, maji ya juu ndio yatakuwa na temperature kubwa na maji ya chini yatakuwa na temperature ya ndogo au vipi? Tunasema as you go down deep In the ocean, the pressure increase. Sasa scenario ya hapa ni tofauti kidogo. Always pressure is directly proportional to temperature. Yaani kwamba pressure ikiongezeka, temperature inaongezeka. Temperature ikipungua, pressure inapungua. Lakini kwenye scenario ya baharini ni tofauti. As you go down the ocean, the pressure increase, but the temperature decrease. Utajikuta maji yaliyopo chini yana ubaridi kuliko maji yaliyopo juu, yana joto kubwa. Sasa mtambo wako utakapo insert ndani ya bahari, tofauti ya temperature iliyopo juu na iliyopo chini ndiyo inayoenda kutuzalishia nishati, kama nilivyokwisha kukuelezea, kwa sababu pale tunachohitaji ni kugenerate steam. Steam, where can you generate steam? By heating, by using this temperature difference. Steam inaenda kurun steam turbine. From steam turbine you can get electrical energy by using a generator. Kuna form nyingine ya energy inayopatikana baharini ambayo ni inaitwa tidal energy. This tidal energy kwa Kiswahili wanasema ni kupwa na kujaa. Kupwa na kujaa kwa maji baharini kunatokea, tunasema it is because of the effect of gravitation between sun and the moon on the earth. Gravitational effect between sun and the moon on the earth. Huu mvutano kati ya jua, nguvu hii inayopatikana kati ya jua na dunia na mwezi kwa dunia, ndio inayozalisha kitu kinachoitwa kupwa na kujaa kwa maji. Sasa hii gravitational effect isingetokea kama kusingekuwepo na sun. Tunarudi kwenye mada yetu kubwa kwamba jua, it is the master source of all energy around the world. And this sun, hakuna kitu chochote ambacho kina uwezo wa kutengeneza jua na nini, ila jua ndilo lililoumbwa na Mungu siku ya kwanza. Utagundua Mungu ndiyo kila kitu. Statistics zinasema nchi kama nchi haiwezi kuendelea kama haina nishati ya kutosha. Economic indicator kubwa sana inayoangaliwa mojawapo huwa ni matumizi ya nishati. Utagundua kumbe kwenye nishati Mungu ana mchango mkubwa sana. Tusingepata nishati zote hizo tulizokwisha kuziona bila kuwa na jua. Naomba nimalizie form moja ya energy, nayo inategemea na jua. This form of energy, it is known as geothermal energy. Geothermal energy. Geothermal, hili ni joto chini ya ardhi, underground, high temperature under the ground. Kuna maeneo ambayo hii form of energy inapatikana, na kuna nchi zinatumia hii form of energy. Lakini kikubwa tunachotakiwa kuangalia hapa ni kwamba nayo pia hii form of energy inategemea na uwepo wa jua. Kusinge kuwepo na hiyo high temperature under the ground without the presence of sun. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Unaweza ukapata idea kwa nini Mungu aliumba nuru siku ya kwanza. Kwa nini Mungu aliumbe jua siku ya kwanza? Binafsi wanasayansi watadiscover vitu vingi, lakini vyote they will depend on the creation of God. Sifa na utukufu ni zake Bwana. Mungu awabariki sana. Amina.